Jina naitwa Said Masud Saidi, ni afisa mifugo wilaya Kaskazini B. Kwa swala la kunguru, jamani, niseme hivi, hatuwezi kukaa hadharani tukasema tunaangamiza kunguru. Sisi tumejiunga na shirika la haki za wanyama duniani ambapo kuwa tunapeana misaada kutoka kule. Sasa wao wanapoona moja kwa moja tunatangaza hadharani tuna operation ya kuangamiza hawa wadudu, kwa maana hiyo jambo ambalo halikubaliki. Sasa cha kufanya katika sisi hapa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda taratibu kwa wale ambao wanaonekana wanaleta athari, ni wajibu wa sheria husika wakajiandaa kimya kimya, wakaweza kuwapunguza wale wadudu wasilete athari katika eneo zao, lakini kwa kutangaza international kwamba tunafanya jambo hili ni makosa katika kimataifa.
Kwani tunapofika hatua ya kuwapiga risasi mbwa wenye kichaa inakuwaje?
Tunafanya hivyo kwa kupunguza wale mbwa wenye kichaa kwa sababu ya kwamba tunafanya kimya kimya, hatufanyi kwa kutangaza rasmi.
Sasa mimi nafikiri hicho kimya kimya Hiyo ni sehemu ya mpango wenu, kwa sababu hili ni janga sasa hivi.
Ndio. Sasa
Mtakapotaka kila sheria ifanye kwa upande wake, anayevuka nje ya sheria hiyo akashughulikiwe na nani?
Ni kwamba
Sasa mimi nafikiri kwanza najua hiyo hoja kama sijui, lakini wazungu wanasema unapotaka kuua mbwa kwanza sio kwa jina baya wala na kichaa. Sasa na hawa kunguru kama mnataka kuua, si wape ile jina lao wanaharibu mazao.
Ni kweli kabisa, wanaharibu zao, wanaharibu karanga,
Wanaharibu wanyama.
Sasa nikasema kwamba kwa sababu kuna taratibu za kufanya, tunataka kikao na mashehe husika tuliandae hili, kwa sababu tuko katika mpango kazi zetu.
Mimi ni hoja yangu, sekta isiwaachie masheha.
Haiwaachii mashehe, lakini tutakaa nao kitako kuandaa, kwa mfano shehe husika tufanye taratibu ya kuandaa kikao.
Haya, hili mimi nafikiri lichukueni. Mimi mahali nilipopita karibu kote, hili swala la hawa kunguru lina shida, na wananchi sasa hivi wanaona hawa kunguru kwao ni adui. Sasa akisha kuwa adui unachotakiwa nini? Si upige?
Mpige, lakini nikasema mkuu kwamba hili jambo tunaweza kufanya lakini kimya kimya.
Kwani Osama bin Laden hakuwa mwanadamu? Osama bin Laden hakuwa mwanadamu? Hakuna nani mkataba wa kimataifa za haki za binadamu? Mbona ilitangazwa hadharani dunia nzima kwa mtu atakapopatikana auliwe? Kwa sababu tayari amesha misbehave.
Sawa, kwa ushauri
Tusitafune maneno tukawaacha wananchi kwenye dilema kwa sababu kuna mkataba wa kimataifa.
Tutalichukua mkuu inshallah.
Mkataba wa kimataifa wetu sote, lakini tusiwache watu wanaumia.
Inshallah, tutalichukua mkuu. Asante sana.
Asante. Hapo sawa, nichukueni mkafanye kazi. Sasa haya mambo mengine tusianze kujiogopa mpaka si wenyewe. Ndio haya yalikuwa anasema mama. Tunaanza kuogopa kulea watoto na bakora na kuwapiga kwa sababu kuna haki za binadamu watoto. Ala, sisi tulelewa kwa tumekuwa na bakora na kupiga. Sasa haya mambo mengine mimi sipendi kuyasikia kabisa. Asante na kushukuru.